Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiwa kwenye kikao cha 27 kwenye siku ya 27 katika maelezo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulipojua sababu za kuwa huru na moto tukapata sababu 20, sababu za mtu kuingia peponi tukapata sababu 30. Leo tunataka kuangalia asbabu dukhuli nar, sababu ya mtu kuingia motoni, tulikoambiwa kwamba mwenye kuepushwa na moto wakati wa peponi hakika amefaulu. Jaala Allahu taala an-nar, Mwenyezi Mungu ameufanya moto ashadda anwa'i al-adhab, ndiyo sampuli kali sana ya adhabu. Wa ajza wa akhza nihayat, na ndiyo mwisho wa hizaya unaompata mwanadamu, mwisho wa udhalilifu, kudhalilika sana mtu akitiwa motoni. Fala khizya fawqaha, hapana kudhilika khizaya juu ya hapo. Wala khusrana, wala hapana kukhasirika. A'dhama min dukhuliha, kuliko kukubwa zaidi kuliko kuingia motoni. Faman zuhziha anin nar, yoyote mwenye kuepushwa na moto, wa udkhila aljannata, akaingizwa peponi, faqad faza, hakika mtu huyu amefaulu. Kwa hivyo kwenye sababu za kuntia mtu motoni, ashirku billahi, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sababu ya pili, annifaqu, tena unafiki wa kiitikadi. Sababu ya tatu, alkadhibu ala Allahi ta'ala wa rasuli, kumkadhibisha uongo kwa Mungu juu ya Mungu na mtume wake. Ila nne, arriyau, riya, na riya kinyume na ikhlas, kufanya kwa kuonyesha. La tano katika sababu za kuntia mtu motoni, katmul ilmi shar'i, ni kuficha elimu ya kisheria. Huiweki wazi elimu ya kisheria, hutatui matatizo ya wenye matatizo kwenye sharia, huficha. Sababu ya sita, isyanu Allahi wa rasuli, kumwasi Allah na mtume wake ni sababu ya kuingia motoni. Sababu ya saba, hijrul Qur'ani al-Karim, kugura Qur'ani tukufu, kuigura Qur'ani tukufu, huisomi, huitumii, huitendei. Sababu ya nane ya kuingia motoni, alistihzau bi ayati Llahi ta'ala, kufanya istihza, shere kwa aya za Mungu aliyetukuka. Sababu ya tisa ya kuingia motoni, adamul imani bil aqdar, kuwata kuamini kadari za Mungu katika ahkamul qadariya alkauniya wa ahkamul qadariya shar'iyya, hukumu za kikadari za kilimwengu na hukumu za kikadari za kisheria, ukaata kuziamini. Sababu ya 10 ya kuingia motoni, atafritu fi salat, kukeuka mpaka katika sala. Sababu ya 11, adamu isbaghi aludhui, kuwata kuchengeza udhu, kutawadha kisawasawa, kwa sababu iko wailul lilaqabi minan nar, adhabu kali kwa wale wenye kuwata visigino wakawa hawakuviosha sawasawa. Sababu ya 12, manu zakati, ni kuzuia zaka, faradhi hii ukawa haitekelezi. Sababu ya 13, ataamulu birriba, ni mtu kufanya muamala wa kiriba, yeye shughuli zake zote za kiriba, sababu ya mtu kuingia motoni. Sababu ya 14, qatlu nafs, kuiua nafsi allati harrama Allah, ambao Mwenyezi Mungu kaharamisha nafsi hiyo kuuliwa, illa bilhaq, kwa haki, mambo mengine. Lakini ukainuka tu ukamua mwenzako tu ukaua tu bila ishi, sababu ya mtu kuingia motoni. Sababu ya 15, aklu amwali nnasi ama, kula mali ya watu ama, mali ama ya watu ni sababu ya wewe kuingia motoni, kwa sababu ni dhulma tupu hizo. Sababu ya 16, aklu amwali liyatama khassa, kula mali ya mayatima khas, kule kula mali ya watu ama, yani kila pahala pa kunyang'anya huko, kila pahala pa kudhulumu na wenye kudhulumiwa tele kudhulumiwa na wewe. Na hapa kula mali ya mayatima hasa sababu ya watu kuingia motoni.
Japokuwa subhanallah imefanywa mayatima ndiyo ngao ya maisha wengine, ndiyo ngazi ya maisha wengine. Watu hudandia maisha yao kwa raha zao kwa sababu ya mayatima, na kwingi hakuna ukweli na hakukosekana ukweli kwa wanaotaka ukweli. Lakini nawapa taarifa ndugu zangu ni kwa Waislamu, fanyeni uchunguzi kwenye yote wote wanaodai mapato ya kukusanya kwa ajili ya mayatima, wako ambavyo mva kweli, wako ambavyo si va kweli, wako ambavyo wamevundikiwa na mambo wakaona waweke vituo vya mayatima kwa sababu ya maslahi yao wenyewe. Nasalullah salama. Kula mali ya mayatima hasa ni sababu ya kuingia motoni. Sababu ya 17 ndizo nilizozipata hizi, ni mtu kutukua uamuzi wa kujitoa roho yake ama kujiangamiza ama kujinyonga kwa sababu zozote katika sababu ambazo si sababu muafaka za kisheria za kumpelekea yeye kufanya hivyo, ukajitoa roho yako, ambapo Mungu kasema wala taqtulu anfusakum, musiuwe, musijiue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, Mungu kwenyu ni rahim, unaruhuma kwenu. Sasa we hujiruhumii ukajiua. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, la dharara wala dhirar. Zote hizi nususi za kisheria za kukuzuia wewe usikeukie nafsi yako mpaka ukajitoa roho. Haya ni mambo 17, pengine yako na mengine insha Allahu taala ya kukufanya wewe uingie motoni. Sasa haya 17 sababu za motoni kujitahidi tuzitenge nazo. Sababu zile ambazo ni 20 za kuepusha, za kuwatoa huru na moto, basi tuzifanyeni ili tuwatoe huru na moto. Na sababu zile 30 ambazo za kututia peponi, basi tujitahidini nazo, kwa sababu Ramadhani ndiyo yaisha, tuko kwenye kukamilisha nusu ya kwanza na hatuna dhamana ya maisha yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa yote, atupe hatima njema, atufishe juu ya amali njema. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.